Anaongoza ziara ya muungano wa Azimio katika maeneo ya Pwani kuanzia hii leo. Ziara hiyo inakuja baada ya gavana Amason Kingi ambaye pia ni kiongozi wa chama cha PAA kugura muungano wa Azimio na kujiunga na ule wa Kenya Kwanza. Lameck Kaungo anafuatilia taarifa hii.
Muungano wa Azimio ukiongozwa na kinara wake Raila Odinga umeanza rasmi ziara yao katika eneo la Pwani hii leo. Ziara hii inakuja wakati ambapo gavana wa Kilifi Amason Kingi amegura muungano wa Azimio na kujiunga na Kenya Kwanza, huku akiutaja muungano wa Azimio kama muungano usiokuwa na uwazi. Mutua aliondoka pia muungano huo wa Azimio huku akiutaja kama muungano usiokuwa na uwazi. Aidha, magavana hawa wanadai kwamba makubaliano waliotia sahihi hayakuweka wazi kwao na kwamba kuna njama ya kufungia vyama vyao kuweka wagombea katika nyadhifa zote. Hata hivyo, kuondoka kwao kulisitishwa na mahakama ya kushughulikia mikwaruzo ndani ya vyama, huku ikisema kwamba makubaliano yao na Azimio bado yangalipo na kwamba hawawezi kujitoa kutoka kwa makubaliano hayo miezi 6 kabla ya uchaguzi mkuu. Mikwaruzo ndani ya Azimio inaendelea kuonekana hususan kutoka kwa upande wa Wiper ambao wameshikilia kwamba Mheshimiwa Kalonzo lazima apewe nafasi ya mgombea mwenza. Hadi sasa tunasubiri kuona iwapo ziara yake Raila katika eneo la Pwani itadhibiti umaarufu wake hususan katika kaunti ya Kilifi hata baada ya kuondoka kwake Azimio gavana Amason Kingi. Lameck Kaungo, Look Up TV.
Naam, kwa muda wa miaka 6 kiwanda cha sukari cha Nzoia.